Naam, huyu mwingine asema mwanamke aliachwa talaka tatu. Alipoachwa talaka tatu kabla hajamaliza eda, yule mume alomwacha akafa. Je, huyu mwanamke atakaa eda ya kufiliwa ama atakaa eda ya kuachwa? Tutasema la, huyu atakaa eda ya kuachwa, kwa sababu mwanamke anayebadilisha eda ni yule mwanamke ambaye kwamba yeye japo ameachwa lakini bado yuko katika ahkam za ujia, yuko katika ahkam za kwamba yeye bado wana mafungamano na nani? Na mume. Na huyu ni yule aliyoachwa talaka moja ama mbili. Ukiachwa talaka moja kabla ya eda kumalizika kwa siku mbili, mume akafa, wewe utabadilisha eda, utaanza eda upya, eda ya nini? Ya kifo. Na ahkam za mke kwako ziko kama kawaida, utarithi na utakaa eda ya kufa na mengineo ambayo kwamba yafungamana na mke na mume. Ama umeachwa talaka mbili, bado ni hivyo hivyo. Lakini mwanamke alioachwa talaka tatu, alipoachwa talaka tatu, mafungamano yake yeye na yule mume yalifanya nini? Yalikatika. Kwa hiyo akafa, akazaliwa upya, akakuwa, akawa mdogo, wewe hayakuhusu. Usije ukaleta vita mjini kwamba mume amekufa, mimi nataka haki yangu, nataka wiratha wangu. Ehe, mbona hamkuwekwa pamoja? Mimi alikuwa ameniacha. Waulizwa umeachwa talaka ngapi? Nimeachwa talaka tatu. Ambiwa wewe ulienda na maji, huna chako, kwa sababu wewe na mume kwa kuachana talaka tatu, mafungamano yenu yanafanya nini? Yanakatika. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye kwamba ameachwa talaka tatu, mume akifa, yeye hakai eda ya kufiliwa, atakaa ile ile eda yake ya kufanya nini? Ya kuachwa talaka tatu. Nafikiri hapo tumefahamiana. Kwa hiyo mwanamke anayekaa eda ya kufiliwa baada ya kuwa yuko ndani ya eda ya kuachwa ni yule aloachwa talaka moja ama aloachwa talaka mbili, kwa sababu huyu yuko katika rajiia. Mwanamke aliyoko katika rajiia bado mafungamano yake na mume hayajakatika mpaka amalize eda. Lakini mwanamke alioachwa talaka tatu, hata mume akifa, wewe hubadilishi eda kwa sababu mafungamano yako na mume yalikwisha. Wallahu wa rasuluhu a'lam.